Ya ishara ni Rose Sandra. Serikali ya kaunti ya Nandi imetangaza kuwasimamisha kazi kwa muda maafisa katika serikali hiyo ambao wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Gavana Stephen Sang ametangaza kuchukua hatua hiyo ambapo maafisa 16 wamepigwa kalamu wakiwemo mawaziri katika Wizara ya Elimu na Uchukuzi chini ya serikali ya kaunti. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mapema leo Stephen Kipyego Arap Sang almaarufu Tugatai leo aliamua kuwawajibisha maafisa wakuu wa kaunti yake baada ya siku nyingi za malalamishi.
To pave way and facilitate the work of the said committee, I do hereby suspend the following county staff and officers. 1, Engineer Hilary Koech, the CECM in charge of transport and infrastructure. Mr. Jonathan Biwott, the Chief Officer, Transport and Infrastructure. David Kemei, Director Roads. Valentine Chumo, CECM in charge of education. Stanley Baliach, CECM in charge of lands and previously in charge of education.
Hatua ya gavana inafuatia ripoti ya maafisa kutoka idara ya DCI iliyobainisha kuwa magurudumu 99 ya magari yaliibiwa ndani ya serikali ya kaunti pamoja na vifaa vya ujenzi wa shule za chekechea.
And I want to assure the residents of Nandi that all the programs, particularly ECDE projects, will continue at the pace that we have designed because we want to conclude that particular process.
Hata hivyo, hisia mseto zimeendelea kutolewa huku seneta wa kaunti hiyo Samson Cherargei akimtaka gavana Stephen Sang kujiuzulu mara moja.
Now I want to challenge, nataka nipatie DPP, DCI na EACC makataa ya wiki 2 afungulie mashtaka Governor wa Nandi Stephen Sang, afungulie mashtaka. Asipofungulia, sisi na Wanjiku na wakaaji wa kaunti ya Nandi tutaenda kwa ofisi yake tufurushe yeye.